Ndimi mtoto wangu aliyofariki. Mimi nimepata mtoto wangu amekufa.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Where guys, saa hii kuna waka kuwaka. Kuna hii shule inaitwa Moi Nyambohanse Girls High School. Walai saa hii nakwambia Wakenya wamekasirika, wameifunga hiyo shule. Wamefunga hiyo shule. Kisa na maana, Deborah amekufia shule kwa dormitory due to unknown circumstances. Na wauliza, in whose hands our kids are safe? Huyu mtoto ndio naongelelea. Babake amesema ya kwamba alipigiwa simu akaambiwa akuje, mtoto wake ni mgonjwa. So babake alikuwa na expect kufika shule apate mtoto akireceive maybe some medicals ama apate mtoto maybe kwa hospitali. Amini usiamini, wakati ambao babake, hiyo kisa imehappen jana jana. Hii story iko viral, sasa hii ndio imeenda viral. Vile babake eti anafika hiyo nini, anafika shule anaambiwa ati aende sijui mochari gani. Deborah alikuwa form 4. Ati mtoto hajawahi kuwa mgonjwa, hakukuwa mgonjwa. Jana nini Sunday alikuwa na watoto wengine vizuri wakaenjoy. Ati Sunday usiku ndio anapatikana kwa dom kama amekufa. Ati na sasa babake anadanganywa mtoto alikufia hospitali na ni uongo. Imagine baba anapigiwa simu, anafika hospitali, anafika huko shule, anatumwa sijui hospitali gani, anaenda anapata mtoto wake akiwa maiti. Watu nakwambia, sijawahi ona hivyo Kenya. Watu wamekasirika, watoto wakatoka hiyo shule. Saa hii kuna maandamano. Mnapeleka aje mtoto wa mtu mochari, amjambia babake ama mamake ama mtu mwenye amehusika? Walai na alikuwa form 4. We, in whose hands our kids are safe? The rate at which our kids are dying in these boarding schools, hata sijui. Alikuwa form 4 Deborah. Ni wa kutoka nini? Deborah anatoka Igena, inaitwa Igena. Na hiyo shule, hey. Aki, Mungu atusaidie, hiyo shule iko Kuria. Aki, nimeona babake akilia mpaka nikaambia aki Mungu, kwa nini umechukua Deborah? Sasa hakuna mtu hawasemi Deborah alifanya nini. Hawasemi kama alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa nini. Si hata wangedanganya babake alianguka na high blood pressure akakufa on the spot, ama hata wangedanganya kitu tu. Kwani hizi shule zina sacrifice, zinatoa watoto wa wenyewe kafara ama ni nini inaendelea? Nyambohanse, Moi Nyambohanse Girls High School. Imagine mtoto wako unapigiwa tu simu hivi. Hujawahi, maybe hata hujawahi onana na mtoto wako amesharudi shule, hata maybe alienda shule, lakini unapigiwa simu ya kuhuzunisha. Yaani hiyo kitu imeniuma, nimeshtuka ni kama mimi ni mamake. Yaani the rate at which watoto wanakufia shule hata huwezi elewa. Sasa mimi najiuliza alifanya nini? Walichapana na mtoto mwingine akakufa. Juu watu wamesema hakukuwa mgonjwa, na news zenye zinakuja inasemekana alikufia nini? Alikufia hapo shule. Sasa vile matron vile mnachelewangwa yani hey, haki si Mungu afanye tu miujiza, Deborah aamuke tu. Unajua Mungu anafanyanga miujiza, mtu anafufuka. Haki for the sake of that father manzi. Nimemwona ukiona bwana, ukiona baba ya mtu akilia, we wacha tu. Wacha tu. Eish. Nimeona babake Deborah akilia nikasema haki ya Mungu. Mungu siwahi chukua watoto wakati ambao wako shule. Imagine hata alikuwa amelipiwa school fees ya hii mwaka yote. Si unaona sasa alikuwa form 4. You never know.
Mzazi pesa yake ndio hiyo imekunywa maji, shule ndio hiyo imemfanyia madharau, mpaka anawauliza sasa, mtoto wangu sasa kama amekufa tutafanya nini? What next? Kunaendanga aje? Shule inamujibanisha vibaya. Uzuri kulikuwa na watu wa media hapo, sasa wakasambaza hiyo clip. Imagine shule walikuwa wanamujibu vibaya, wanamuuliza kwani sisi tunakulanga maiti? Chukua maiti yako upeleke mahali unataka. We? Na hawasemi mtoto wa wenyewe amefanya nini. In whose hands our kids are safe. Haki hiyo kitu inauma. Hata huwezi jua what next. Kama mtoto wako ako hapo, pia wewe unakaa ukishtuka shtuka. Lakini haki si kama walimu wamehusika ama kama kuna mtu amehusika. Juu kama ni yeye peke yake tu amekufa, alikunywa sumu, alijinyonga, alifanya nini? Deborah alifanya nini ndio akapatikana kama amekufia kwa dormitory? Na mbona watoto wanasema alikuwa amekufa na walimu wanasema ati alikufia hospitali? Okay, hatukatai Deborah alikufia hospitali. Tuambieni alikuwa mgonjwa nini? Alianza kutapika mkampeleka hospitalini? Alikuwa anaumwa na kichwa mkampeleka hospitalini? Alikuwa na fever mkampeleka hospitalini? Maybe alikuwa na painful mashiru ama painful menstrual period ndio mkampeleka hospitali. Alifanya nini? Alisema mgongo iko na uchungu? Juu kama si nyinyi mmekataa mkasema hao watoto wenye walilala naye wanadanganya. Kama alipatikana kwa dormitory, kumaanisha hao watoto ndio walimuona na matron. Na nyinyi mkapeleka maiti already mortuary na mkapigia babake simu mkamdanganya akuje shule. Mbona mlikuwa mnaambia babake akuje shule mkijua mshapeleka mwili mochari? Mbona mnadanganya eti alikufia huko mochari, alikufia hospitalini? Haki ya Mungu, walimu na wabeg in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit to avoid unnecessary dramas. Kitu ikifanyika msemange tu vile iko. Watu wanakufanga. She's not the first one. Lakini ambieni babake mtoto wake alifanya nini without kupitia mashortcut. A very big loss to the family. Watoto wanagojea mtoto afanye exam na nyinyi mumeshaua mtoto. Moi Nyambohanse yenye iko Kuria. Tuambieni mtoto amefanya nini? Because we need justice to be done. We need to know what had really happened. Guys, maoni yenu ni gani? Juu hata pia nyinyi wenye mna watch, najua watoto wenu wako shule, ziko boarding, ziko mbalimbali ama maybe ziko karibu karibu, but we need to pray for our kids. Huh? We need to pray for them. So guys, allow me to end this video here. Tafadhalini niambieni maoni yenu ni gani, na kama umesikia hii story usikose kutuambia vile imeenda.